Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati eh?
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto akiwa ameandamana na Raila Amolo Odinga leo wameanza ziara zao za maendeleo kule Luo Nyanza, na sasa hivi wako kule Kisumu ambapo wameanza kuzuru maeneo bunge kadhaa wakiendeleza miradi ya affordable housing, wakiendelea kufungua masoko, kutengeneza barabara, kuleta umeme kule mashinani. Lakini ni jambo la aibu sana kuona vile ambavyo wananchi kutoka kule Luo Nyanza hawana shughuli na William Samoei Ruto. Hata wanaonekana kuchangamka wakati Raila Amolo Odinga anasimama kuzungumza na wananchi, lakini wakati William Samoei Ruto anazungumza wananchi wako kimya, akiwauliza jambo wako kimya. Yaani ni kama wananchi wamekuja kumzoea William Samoei Ruto na yale mambo ya kawaida ambayo amekuwa akiwaahidi wananchi. Tumetenga, serikali imepanga, tumetoa mabilioni ya pesa. Huo ndio umekuwa wimbo wa William Samoei Ruto mahali popote ambapo anaenda hapa nchini Kenya katika hizi ziara zake za maendeleo. Na kwa hivyo hapa Kisumu County siku ya leo hakuna tofauti yoyote, wimbo ni huo huo. Wananchi hata wako pale wanaendeleza biashara zao, hawatambui kama huyu William Samoei Ruto ameandamana na kiongozi wao Raila Amolo Odinga. Na hata wengi wa hawa wananchi ambao wamefika kwenye hizi mikutano za William Samoei Ruto siku ya leo ni kwa sababu ya Raila Amolo Odinga, bali sio kwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto akijaribu kuelekea pale Luo Nyanza peke yake sasa hivi hawezi akapokelewa vizuri, ni mpaka aandamane na Raila Amolo Odinga. Na watazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto anaendelea na hizi ziara zake za maendeleo kule Luo Nyanza, kumbuka kuna mambo ambayo yamekuwa yakiwafinyilia wananchi. William Samoei Ruto akisimama pale juu ya gari akizungumza na wananchi, anaongea mambo tofauti sana na yale ambayo yanafanyika ndani ya serikali yake, kwa sababu bado gharama ya maisha inazidi kupanda, vijana hawana kazi, unapata visa vya ufisadi vinaendelea kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, mambo ya abductions. Hayo ndio mambo ambayo yanastahili kukomeshwa, ndiposa William Samoei Ruto aonekane kana kwamba anaiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa. Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa mtetezi wa wananchi, ambaye alikuwa anasimama na wananchi wasidhulumiwe, wasiteswe na wasinyanyaswe na hii serikali ya Kenya Kwanza, huyu Raila Amolo Odinga pia na yeye amekuja kukaa meza moja na wale viongozi ambao walikuwa wanatunyanyasa. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu yeye kusimama na kuanza kuikosoa serikali ambayo anaifanyia kazi. Sasa hivi ni kama tumebaki sisi wananchi wenyewe na serikali, tujitetee wenyewe, sababu kiongozi wa upinzani ambaye tulitarajia angesimama na sisi aliingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na kukimya. Hata jambo lipi lifanyike, yeye yuko kimya. Kuna yule mbunge ambaye alitekwa nyara akaachiliwa, anapokea matibabu kule jijini Nairobi, na bado Raila Amolo Odinga amenyamaza. Raila Amolo Odinga wakati alikuwa kwenye upinzani, sasa hivi angekuwa amefika kule hospitalini na kumtembelea yule mbunge ambaye alikuwa ametekwa nyara, lakini kwa sababu Raila Amolo Odinga yuko pamoja na William Samoei Ruto, ndio unaona hana shughuli. Na kuna Wakenya wengine ambao wanasema ya kwamba broad-based government inafanya kazi. Swali langu ni je, inafanya kazi vipi endapo huyu Raila Amolo Odinga hataki kuikosoa? Kwa sababu tulikuwa tunaona Raila Amolo Odinga mwingine tofauti ambaye alikuwa anasaidia wananchi kutetea haki zao, alikuwa anasaidia wananchi kutetea maendeleo, lakini sasa hivi ni viongozi tu wachache pale ndani ya ODM ambao wamebaki kwenye upande wa wananchi. Na ndio unaona mpaka siku ya leo, watazamaji wangu, viongozi wengi kutoka Luo Nyanza bado hawajajitokeza kwenye hizi mikutano za William Samoei Ruto katika hizi ziara zake za maendeleo na kisiasa kule Luo Nyanza. Watazamaji, kabla ziendelea, nataka niwapeleke pale ground mjionee vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kupokelewa na wananchi na vile ambavyo naye Raila Amolo Odinga anazidi kusisitiza ya kwamba yupo ndani ya broad-based government kumsaidia William Samoei Ruto kukamilisha na kutekeleza ajenda ambazo alikuwa amewaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Lakini kabla sijaonyesha vile mambo yalivyo pale kwa ground sasa hivi, watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati eh? Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mnawaambiaje? Ati Kisumu mnawaambiaje? Wamesikia hawajasikia? Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana maono, ati kazi yao ni majina. Oh, sijui Ruto must go. Oh, sijui Kasongo. Oh, sijui one term. Oh, hawa tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Ama mnasemaje Kisumu? Tuko pamoja? These are people who have no vision. They have no plan. They have no agenda. And I want to tell you, we are going to move this country forward. Tumekubaliana Kisumu? Pale niko na gavana wetu Mheshimiwa Profesa Anyang' Nyong'o. Hapa tuko na mbunge wetu Bwana Oron. Pale tuko na seneta wetu Bwana Ochienda.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndio mambo yalivyo sasa hivi pale kwa ground, ambapo William Samoei Ruto anaendelea tu kujikakamua kufanya ziara zake za maendeleo kule Luo Nyanza, lakini kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, tayari amejionea mwenyewe ground haiko na yeye kabisa. Ground iko pale kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Kule Luo Nyanza sasa hivi, watazamaji wangu, ni eneo ambalo halijawahi kusupport kiongozi wa nje, limekuwa likimsupport Raila Amolo Odinga hiyo miaka yote. Na sasa itakuwa ni vigumu William Samoei Ruto kuwa convince hao watu wa Luo Nyanza wamsupport na kumpigia kura pale kwenye mwaka wa 2027. Ni nini ambacho atawafanyia? Kwa sababu hao watu wa Luo Nyanza ni kati ya wale wa Kenya asilimia 54 ambao wanasema ya kwamba broad based government haifanyi kazi kabisa, na hata najua iko zaidi ya hiyo asilimia 54. Wakenya wengi hawaoni manufaa ya hii broad based government, haijaweza kutatua yale mashida na mateso ambayo wananchi wanazidi kupitia chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Na kwa hivyo William Samoei Ruto atakuwa na kibarua kigumu sana kusimama kwenye kiti cha urais na kuchaguliwa pale mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu nina mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha siku ya leo, hasa kuhusiana na hii ziara ya William Samoei Ruto na pia Kithure Kindiki, naibu wa rais ambaye pia yuko kule maeneo ya Western, na kiongozi wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua naye siku ya leo amezuru kule maeneo ya Kitui County ambako amekutana na kinara wa Wiper Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Nitakomea hapo watazamaji, lakini kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.